Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Cheti hiki ni cheti ambacho kitamfanya Muislamu aone kwamba amepata cheti kinachoonesha namna ya amali aliyoifanya na sunna aliyoingia ya kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, mbali na mfumo huo mpya wa utoaji wa vyeti vya ndoa, Mufti Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali pia aliweza kutaja mikakati mbalimbali ya Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa.
Niwaeleze tu kwamba kuna umuhimu wa madrasa kufahamiwa na baraza. Baraza haliwezi kuwa baraza la Waislamu kisha halijui madarisi zilizoko hapa nchini. Ni madarasa gani na gani, na ina mpango gani katika ufundishaji, na ina silabasi gani ambayo iliyokuwa bora inayokubalika. Kwa ajili hiyo sasa, ulama chini ya mwenyekiti wake ambaye ni mimi Mufti, tumeona kwamba lazima tuwe na shahada ambazo za kusajili madarisi hizo na kuisajili misikiti hiyo. Itakapokuwa mtu hakujisajili, itakuwa baraza litashindwa kumtambua, litashindwa kumwelewa, litashindwa pia kumwelezea, na inapofikia mahala pa kutetewa pia itakuwa ni vigumu kumtetea mtu asiyejulikana.
Naam, mtazamaji, katika hafla hiyo pia baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam waliohudhuria hafla hiyo ambayo ilifanyika katika shule ya sekondari Al Haramaini iliyopo mtaa wa Lindi Kariakoo jijini humo waliweza kupata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya mfumo huo mpya wa utoaji wa vyeti vya ndoa.
Uzinduzi kwa kweli nimefurahia, yani kwa sisi wakina mama, yani ndo tunafurahi, tunapenda, kwa sababu mara nyingi huwa tunakosa haki zetu wa mama, haki zetu za ndoa. Kwa hiyo ikifikia kama hatua kama hii, yani sisi tunakuwa tunafurahi kwa sababu tutakuwa wepesi kwamba nikiwa na tatizo la kindoa niende wapi na nani atanisaidia.
Kwa kweli vyeti hivi vya ndoa ni vya kisasa na kama alivyosema Mheshimiwa Mufti zina uweledi mkubwa sana, kwamba kila shekhe atakayeozesha atajulikana mahala anapotoka na elimu yake na kila kitu yake, lakini vile vile wale ambao wanafunga ndoa vile vile picha zao na taratibu zao zote zinajulikana. Tofauti na mwanzo ilikuwa hatumjui huyu aliyetajwa hapa ni nani. Kwa hiyo vyeti vilikuwa vinatafojiwa, lakini sasa hivi inshallah kwa uwezo wa Allah haitotokea namna hiyo, vyeti vitakuwa haviwezi kufojiwa.